Ila ametoka na mabegi na nimemwona ameongozana na kijana mmoja mweusi mweusi hivi. Kwani wewe hajakuaga?
Akaniaga, nisaidie tu ufunguo.
Ooh, yeah. Ooh, yeah. Ooh, yeah. Mm. Kuna muda natamani hata ardhi pasuke nizame huko chini, maana nimeshindwa vumilia ya mateso. Wivu, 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 utani wivu, mwana wa mwenzi.
Nyau, hivi unahisi unanipenda kweli?
Mimi bwana, mwanzoni kabisa nilikuwa na mapenzi ya dhati tu na wewe, lakini sasa baada ya kukuona wewe hata ueleweki, yani nyuma mbele mbele nyuma ueleweki. Mwanamke unavuta bangi, unavaa vipensi vipensi, mara siku nyingine unavaa suruali zimechanika chanika, shindilia uvai, upo upo tu. Sasa nikaona mimi wewe siwezi kukuweza, labda niende zangu nikaoe zangu Ifakara. Lakini nilikuwa kwa namna moja au nyingine, lengo langu tu nilitaka nikuonje. Nilitaka nione ladha yenu watu wa namna hii mnakukuaje. Ndio maana hata nilivyovutisha bangi siku ile nimeongea kila kitu vizuri tu, ukweli tu niliongea, kwa sababu we mwenyewe ueleweki. Ndio nauliza sasa, wewe unaweza kubadilika hivi?
Ninachotaka ukijue, mimi ni msichana kama wasichana wengine. Nina hisia na napenda, na ndio maana nilikuwa nakuonea wivu. Nyau, nataka uwe baba wa watoto wangu na mimi niwe mama wa watoto wako. Nataka nikuzalie walau hivi vitoto viwili, mmoja na rangi kama hii, mwingine na rangi kama hii ya kwako.
Unasema hivyo maanake kweli au? Unasema unizalie watoto wawili au anakuwa dabo dabo hivi au mapacha?
Na kuzaa watoto wawili mapacha, mmoja wa kike mwingine wa kiume. Wa kiume sasa tunamuita Mzee Eliezie.
Ah, kwa hiyo mmoja tunamuita Mzee Eliezie, mwingine nani?
Wa kike tutamuita Bi Halima.
Asa. Hapa sasa umeanza kunivuta vuta kwa mbali. Nimeanza kusafiri kihisia sasa hivi naona kama niko Mumbai. Yani hapa najiona mimi ndi Shorokani, wewe Kajol. Malavida vizewe. Mpodide zewe. Niwezi kukwambia tu kama kweli umebadilika kutoka moyoni na unataka kweli mimi nikuoe nikupeleke Ifakara. Naomba uweze kubadilika. Umenielewa? Kwa hiyo hapa manake mimi ukibadilika tumia haraka tu na kupeleka nyumbani.
Nyau, mimi niko tayari kuacha kila kitu kwa ajili ya mapenzi yako. Yaani tu niwe mke mwema, niwe mke, kila kitu naacha Nyau. Nakupenda sana.
Kwa yako nafsi nipe nafasi, ukinipenda nitakupenda pia.
Mdogo wangu, yaani kama nilivyokuambia, mimi ndio ishanichosha na nimechoka tu kiujumla. Yote 9, 10, mume wangu kaenda kuniolea mwanamke mwingine huko nje, tena bila hata kunishirikisha mimi mke wake. Wewe unaona imekaa sawa hii?
Dadangu usichoke. Siku zote wahenga wanasema tembo hachoshwi na mkonga wake. Na pia mvumilivu hula mbivu. Mimi naamini shemeji anakupenda sana.
Mvumilivu hula mbivu. Yaani kwa hii ndoa nitakula vilivyooza. Kwa hiyo siwezi. Akipata hela yeye anaweza kwenda kuoa. Alafu isitoshe afikiri maendeleo ya hapa ndani. Hafikiri kupendeza kwangu. Mi kuto kuvaa vijola hivi mdogo wangu unapenda. Yaani nikitoka na kijola hiki natoka na kijola kingine. Mtoto wa watu bado mdogo mbichi. Kila mtocheni kalili uko nje kama vile nakopesha vijola. Nimechoka, yani nimechoshwa na upumbavu wake humo ndani. Kitu usichokijua mdogo wangu, kitanda usichokilalia huwezi kujua kunguni wake. Vipi mwenzetu? Mbona unajisonya sonya?
Bindimu, hii ni raundi ya pili au ya tatu kama sikosei nakuja hapa kwako. Lakini muda mwingi nimekuwa nikikukosa na mkutaga mzee peke yake hapa. Na kikubwa kinachonileta hapa ni huyu mwanao Ken.
Unajua Keni amekuwa na tabia za ajabu sana. Imefikia kipindi ananivunjia mpaka heshima kabisa. Sasa kikubwa kilichonileta, juzi kati nimefika nikamkuta nyumbani kwangu. Lakini katika mazingira ambayo nilimkuta nayo kikweli sikulizika nayo. Maana nilimkuta anamshikashika mke wangu miguu akidai kwamba sijui anampaka rangi, sijui anamkosha kucha. Mimi kiukweli hilo tendo sijapendezwa nalo. Na ndio maana nikasema nije kushtaki kwa mama yake ili uweze kuelewa uozo wa mwanao.
Ken, swali unazungumza hapo umesikia?
Ndiyo mama, nimekisikia. Mimi kwa huyu bwana nilienda kama mtoa huduma. Mke wake aliniita niende nikambandike kucha. Baada ya kufika pale, baada ya muda kidogo nikiwa nahudumia, tayari Mr. Mijuba alifika. Alifika pale bila kuuliza hata, akaanza kunipiga mimi. Kanipiga mpaka ngumi ya ubavu hapa, mpaka leo hapa na kidonda. Nikawa nimekimbia pale, kiukweli nilizalilika sana siku hiyo. Kiasi kwamba sitosahau kabisa.
Ken mwanangu, umefanya makosa makubwa sana. Sawa, unapaka rangi, lakini nyumbani kwa mtu.
Yani haya mambo hata sio ya kuhadisia kumwambia mtu, yanatia aibu. Nilikuwa najiona mjanja mimi mwenyewe, nimekuja kufundishwa adabu na mshamba ambayo yani huwezi hata kumzania. Mke wangu kaibiwa, mke mdogo kule chini kaibiwa.
Yaani umetafuta gia ya kuingilia kwangu, kaona bora uje na huo uongo wako wa kitoto. Sasa nikwambie tu, hapa nilipo nilikuwa nakusubiria uje unigee talaka yangu niondoke kwetu. Mimi sijaua.
Unasemaje? Alafu mke wangu, mbona mnataka kunichanganya nyinyi? Eh? Mna mpango wa kuniangamiza au? Kule mke mdogo ameniletea mgeni, ananiambia kwamba ni anko wake. Mimi nimetoka hapa kurupu kurupu, nafika kule chini yani nimejitoa, nikamkarimu. Nikampa mpaka soda. Soda ambayo hata mimi mwenyewe sikunywa wala mke wangu kunywa, nikamkarimu kama mgeni, mjomba, anko kutoka kijijini. Usiku wa jana nimekuja hapa asubuhi naenda nakuta wametoroka.
Bindimu wewe ndio unayeharibu huyu mtoto. Mtoto namlea kama mayai. Tena yaiviza. Kana kwamba likipasuka litaleta harufu, hali ya hewa itachafuka. Kama huyu Keni huku nyuma hakuwa hivyo.
Nyuma wapi? We mzee, jiheshimu, jiangalie kabisa. Nitakuvuruga sasa hivi, unadhani unanijua? Oho, watu hapa tushavurugwa. Angalie masharubu.
Kihangaiko usifike huko mwanangu. Kihangaiko usitafute kuamsha vivolala saizi. Si unamjua Keni mwenyewe? Usitafute vivolala. Tusikilize kesi ya Mjuba tuyamalize. Kama sisi wazazi. Mpaka hivi sasa hapa Keni kafanya kosa kubwa sana. Kuingia chumbani kwa mtu japokuwa kazi yake. Unafamasia angenikata shingo huyu. Mimi nina mtoto saizi hapa. Mjibu mimi nimekusikia. Na ile swala nitalifanyia kazi.
Na sio ulifanyie kazi tu. Unapaswa ulikomeshe kabisa mama. Kwa sababu nilichokigundua mimi, huyu mtoto anafanya maovu akitegemea kwamba mama yangu ni kiongozi. Na ukae ukitambua bindimu kwamba sheria ni msumeno, hukata huku na huku. Sasa kama utashindwa kumkanya huyu mwanao, basi mimi niko radhi hii kesi niipeleke ngazi za juu, maana najua huko wataweza kunisaidia.
Hayo ya wewe na bi mdogo, mimi hayanihusu. Wakati unao ulinishirikisha. Mimi sitaki kujua. Umelikoroga na utalinywa. Mimi naondoka. Sawa bwana.
Mke wangu, naomba unisamehe sana. Yaani kiukweli yaliyotokea mimi mwenyewe yananichanganya. Naomba unisamehe sana. Mimi nilijua kwamba nikiwa mwanamke mnene na mwembamba labda nitapata pumziko, nitapata faraja. Hatimaye nimeambulia maumivu tena ya kudharauliwa. Mke wangu kaniaibisha. Kule mtaani kaniaibisha, akaacha msara. Naonekana ni mwanaume ambaye sijielewi. Nimeoa wanawake wawili, nimeshindwa kuwatunza. Kumbe si hivyo. Yaani najuta kilichonifanya mimi niwe wake wawili. Mke wangu nilikuwa nakupunja wakati mwingine. Matumizi sikupi, napeleka kwa bi mdogo. Leo hii anatoroshwa kama mzigo wa viazi.
Usifanye hivyo Mjuba. Usifanye hivyo Mjuba, sisi ndugu. Tumetoka mbali. Nilikulea toka wadogo mpaka hivi sasa. Kama ukata hiyo kesi ungemkuta mtu mwingine ungemchinja. Naomba tuyamalize haya maswala yaishe hapa hapa. Huyu kakosea, tena kakosea vikubwa sana.
Na kingine, Huyu mwanao ana tabia ya kuchokoa chokoa mambo. Alafu nikiongea mimi kama baba yake, oh sio baba yangu, sijui kama kwenda kakarudi. Sasa labda tu nikwambie, choko choko mchokoe pweza, kihangaiko hutomuweza. Iwe kwa mali au kwa fedha, basi jaribu kama unaweza, uone kama sijakupoteza.
We mzee vipi wewe? Hii kikao ni cha mshtakiwa wangu na mama hapa. Wewe hakikuhusu. Kwanza hapa mimi nakuona kama vile si umekuja kutuchora tu. Wewe ni kama nani kwenye hiki kikao? Mama, mwambie huyu mtu wako awe na mipaka.
Kihangaiko. Mbona uko hivyo mume wangu eh? Tuongee aishe. Unaanza kufua mambo ya wala kabisa. Mtabwatizana, mtaanza kupigana saizi mpasuane. Mimi sitaki.
Hebu niache huko. Unafiki tu. Sasa nikwambie kitu. Leo naondoka. Leo ndo mwisho wangu mimi na wewe.
Dada, hebu mpe nafasi ya mwisho shemeji. Amejua kabisa amekosea, ndio maana amekuja hapa na kupiga goti. Ilikuwa ni miamko tu ya kwenda kuoa huko, lakini sasa ameelewa kosa lake. Tafadhali dada yangu, nakuomba sana.
Nitamsamehe ila kwa masharti. Nikikusamehe ukija ukarudia tena, maana ushazoea kuomba msamaha mara ya tatu na ndio ya mwisho. Yaani nikikusamehe safari hii naondoka mimi pamoja na hivi vitu, na ikiwezekana hii nyumba naweka mkopo.
Haki ya Mungu, Mungu ananiona na hapa sintakuja kurudia mimi tena kuoa mke mwingine katika haya maisha. Sawa? Naomba unisamehe, nimejifunza. Tamaa tu za moyo ndio zilipelekea hayo yote, lakini kwa niliyoyapitia siwezi.
Shemeji, hii umepewa nafasi ya mwisho. Naomba siku nyingine usirudie tena kumsaliti dada yangu. Umenielewa eh? Usirudie kufanya makosa.
Naomba unisamehe. Sintarudia tena kuoa.
Mimi nimekusikia. Lakini mimi ninachoomba yaishi hapa asiende mbali. Ken, muombe msamaha kaka yako. Mimi yao nimetoka nao mbali toka wadogo mpaka hivi sasa. Ndio maana kaja hapa. Angekuua mwanangu. Mke wa mtu si mchezo. Mke wa mtu sumu chumbani. Ingekuwa ofisini kwako kidogo na kibanda kidogo afadhali. Sikutetei kwa hilo. Sikutetei kwa hilo. Muombe msamaha yaishe hapa. Sina muda huo umesema kwa hea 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 kutafuta kesi.
Mjuba, nakiri kuwa nimekosea. Na kuanzia leo naahidi kwamba nitabadilika. Nitakuwa kijana bora na mwenye mfano wa kuigwa. Naomba unisamehe sana. Hiki ambacho nimekitenda hakitojirudia.
Okay, sawa. Nimekusamehe. Lakini kuwa makini. Mke wa mtu sumu. Sisi tunaelewana dogo?
Mama wivu.
Karibuni.
Asante. Leo nimekuwa kama vile mgeni kwa sababu ya surprise. Sina maneno mengi sana ya kuongea, lakini niweze kusema kwamba wenyewe mnaona mbele yenu. Nakumbuka saa Godi alimchukua Adamu akaja akamtoa mbavu huko akamtoa mwenzie. Mimi ndiye nilipigwa usingizi mzito kweli kweli, ndiye akatoka huyo. Kwa maana hiyo sasa ndiyo nataka niwafafanulie kwamba huyu ndio ubavu wangu. Yani mchumba wangu nimekuja kuwatambulisha shemeji na dada.
Mimi nichukue fursa hii kukukaribisha sana shemeji pamoja na mwenzako. Karibuni sana nyumbani. Lakini nikukosoe kidogo. Kwa nini umeshindwa kutupigia simu kutujulisha kwamba una ugeni mzito namna hii unakuja nyumbani? Sisi tungeandaa hata mahitaji, tungeandaa mavyakula hapa, hata ubwabwa, manyama kidogo, tukamchinjia hata kikuku. Ugeni mzito kama huu unakuja kweli shemeji, alafu unashindwa kututaarifu. Ah bwana.
Jambo lenyewe limekuja kama chafya tu. Kwa sababu tumeulizana na nini tu wenyewe tumeamua basi fumelelai, tumeingia sasa kwenye ndoa rasmi.
Wifi, karibu, jisikie huru, hapa ndo nyumbani kwetu.
Bwana Shem, shemeji Nyawa. Nimewaita hapa kuna maelekezo kidogo nataka niwapatie. Hivyo nimepata kazi mkoani. Kuna kampuni imeniajiri, tumekubaliana nayo itanihudumia kwa vitu vyote vya kijamii, yani ikiwepo maradhi, makazi pamoja na mavazi. Hivyo nitalazimika kuondoka na mke wangu. Na lengo kubwa la kuwaiteni nyinyi hapa ni kwamba nahitaji kuwakabidhi nyumba rasmi.
Kwa hiyo kumbe watu wakiajiriwa na malazi na makazi waga wanapewa. Yaani na malazi wanapewa na kampuni au mbona sijakuelewa hapo bwana shemeji? Au tuachane nayo tu hayo. Hongera. Hongera bwana shemeji, maana nisije nikapinga na hili nikaonekana ni mpingaji kwa sababu mwisho wa siku umeshasema unaondoka. Itabidi tu niamini kwa sababu unaondoka. Mimi bwana nimefurahi wewe kupata kazi kwa sababu nilikuwa nakupinga. Wewe kukaa kama mzigo wa mbolea humu ndani. Alafu tumekukabidhi mtoto mweupe huyo. Anahitaji huyo apake rusheni, anyooke, apendeze. Sawa? Ngali ngali ulimkuta anang'aa usiani kupauka.
Yule pale dada yangu. Kutoka mimi ndiye anaingia yeye, nimemwachia ziwa. Unaona tunafanana fanana tu. Ndio nikasema sasa nije nikutambulishe rasmi. Na huyu hapo unamuona hapa minywele ndiye bwana yake. Penzi lao muda mrefu kweli, na tunatakiwa tufate mfano wao kwa sababu unavyowaona hapo kwenye maisha yao hawajawahi kugombana.
Sio kwamba hatugombani. Tunagombana ila tunavumiliana kwa sababu tunatambua kwamba ndoa ni uvumilivu na ustahimilivu. Hivyo kuna milima na mabonde. Hivyo vikombe tu kabatini vinagongana sembuse sisi binadamu. Kwa hiyo mnapaswa kufata mfano wetu. Muda wowote kuanzia sasa tutasherekea universal wanasema ya miaka karibu 10 ya ndoa yetu bila ugomvi, bila purukushani, bila chochote. Na kingine bwana Nyau, umuoe huyu binti. Isije kuwa umekuja kututambulisha mimi na dada yako hapa iwe kiini macho tu kutublashi blashi, halafu mwisho wa siku tuambulie patupu. Tunataka kushuhudia ndoa nyi wawili. Kwanza mmependezana.
Sije ukaniambia umepata kazi kumbe umeenda kupata kazi ya kupigana ukampeleka ulingoni huyo. Si unanielewa? Sawa. Kwa hiyo hongera sana.
Asante.
Na kwa sababu umesema unaenda, basi mi niseme hamna shida. Ndio maana leo umekuwa na confidence ya kuniita kwako. Kumbe unajua umepata kazi. Huu mjengo kuanzia sasa utakuwa chini ya Mawesi. Wewe ndio utakuwa msimamizi mpaka pale Bwana naye atakapokubariki na ukapata kazi au ukapata mke kwenda kujiajiri huko.
Mimi nikutoe wasiwasi kuhusiana na kusimamia hapa nyumbani. Vitu vyote vya hapa nyumbani vitakuwa salama. Na kama unavyojua sasa hivi mambo ya hapa itakuwa safi, nitakuwa si banibanwi. Kama unavyojuaga ni tulikuwa tuko wengi hapa. Na kuhusiana na
Acha, yani wewe shida yako aga ni mroho wewe. Sasa ulikuwa unabanwa nini hapa? Na wakiondoka hawa wewe si unaona inabidi ujihemelee. Kwani usingekuwa unalia huko huko? Afu unaonekana una roho ya chuki wewe. Utakula matofali huko usipofanya kazi. Wenzako wanaenda hapo.
Pia nipende kutoa shukrani kwa sababu nimeishi hapa ukweni kwa muda mrefu sana. Mmenivumilia kwa mambo mengi na tumeishi vizuri. Hivyo tumekaa na mke wangu tukajadiliana, tukaona kwamba tuna kila sababu ya kulipa fadhila. Pindi utakapopata changamoto yoyote basi unawasiliana na mimi. Nitakuwa nakusaidia. Si unajua wewe sawa na mke wangu. Kwa hiyo usije ukalala njaa wakati una namba yangu, itakuwa sio vizuri. Au unasemaje mke wangu?
Wewe, hem punguza ukali wa maneno. Haujui kama ni shemeji yako?
Mimi niwezi kukuondoa off shemeji kwamba kile kitu unachokisema kitakuwa parallel. Nitaishi naye kwa makini na hata hivyo umri umeshaenda, kama unavyosema kwamba umri unaniacha sasa. Sasa hivi nataka niwe na mke, niwe na watoto. Mwenyewe aliniahidi kwamba safari tutapiga mapacha. Wawili manake nifanye yeye mwenyewe ananijua mzee wa malavi davi the way. Put it this way. Shemeji, huyu ndio choo changu hichi, niko na kojo kojo.
Hongera sana shemeji. Kwa Kwa kweli unajisaidia pazuri.
Haswa. Mimi naona sasa mambo yasiyo mengi sana. Maadamu umeshafika na mwanamke hana ugeni, unaweza kuchukua na dada sasa muende mkatoe kitu sasa. Dada, mnaweza kupata hata pilau kidogo mchanganye na mdalasini tangawizi.
Lakini sio vizuri. Mgeni amefika leo leo tu kweli tumpeleke jikoni? Mimi nafikiri sio busara wala sio utaratibu wetu wa Kiafrika. Mke wangu, hebu nenda kawaandalie chakula mgeni pamoja na kaka yako wapate kula na kuenjoy kidogo.
Hamna shida, nitaenda tu na wifi jikoni.
Mwanamke hana ugeni. Haya, nende sasa mke wangu. Mkatoe kitu jamani.
Mama wivu.
Kwa hiyo ndio hivyo shemeji.
Ndio hiyo anasema maskini akipata matako lia mbwata. Mimi ni sawa na mkeo. Sio wewe ndio ulikuwa sawa na mke wangu kwa sababu muda wote hapa nakulisha. Ndio unaamua kunilipa hayo. Haya. Mume wangu nitakuwa nakuomba matumizi.
Kaka. Hebu acheni basi kutupiana madongo. Huyu alikuwa anasema kama siara.
Ila basi sawa tu bwana shemeji, hatugombani kwa sababu sasa hivi umeshapata kwako. Mimi niwape tu taarifa nyingine. Kwa sasa nina mke huyu mmoja, bi mdogo kaondoka na mto.
Kaondoka na mto? Sasa mbona unanichanganya? Mimi sijakuelewa kabisa.
Yaani alichonifanyia bi mdogo ni jambo la kusikitisha. Amenipiga tukio ambalo yani hata kusimulia watu halifai. Alikuja na mtu mshamba fulani kutoka Nyankwimba huko. Yaani ukimwona ni bwege sio wa kuniibia mimi winga. Lakini huyo huyo ndiye aliyotembea na mke wangu. Eti oh, huyu ni anko wangu ametoka mkoani, kwa sababu siwajui watu wa nyumbani kwao. Nayo ndo makosa ya watu wa mjini, tunaoa tu mwanamke bila kujua ndugu zao. Mwisho wa siku yanakukuta ya kukukuta. Nimebebewa mke wangu.
Pole sana ndugu yangu. Yaani nilikuwa sifikirii wala sitarajii kama unapitia matatizo kama haya. Lakini kama limetokea hili, achana nayo iliyopita, ugange yajayo tu. Ubaki na mtu mmoja.
Okay sawa. Mimi nafikiri tutakuwa tumeelewana kwa hayo machache, na kuanzia muda huu niwatakie majukumu mema.
Haya.
Asanteni sana.
Mama.
Bei mwanangu.
Mimi nimekuta hapa, nataka uongee nao wajukuu zako.
Ndio.
Wajukuu zako wamenishinda tabia. Siwaelewi kwa sababu si wanaona mimi mfupi. Si wanaona mimi, si wanaonaje sijui. Na ugomvi wetu mkubwa hasa kuhusu baba yao. Hawamtaki baba yao, wanadai hajawazaa. Lakini mimi huyu ndo mume wangu na isitoshe kawalea. Lakini kila nikiongea nao ugomvi wetu mkubwa ndo huo. Hawanisikii, si wanaona mimi kigoli, si wanaona, si hata sijui wananichukuliaje. Si wavikopo wao wasichana wavulana wana miili yao wamenenepa, wengine warefu, hata sijajua. Kwanza huyu Keni kalikoromoa huko kulikoromoa. Huyu babake ndo kamkuta huko, kaanza kumtetea. Kesi zimekuja hapa. Huyo kijuso huyo huko kakutana na babake huko. Ongea na wajukuu zako mama, mimi nimechoka. Sasa huyu bibi yenu huyu mkimdharau ndo mmenidharau mimi.
Haya wajukuu, imekuwaje mnamdharau baba yenu kupita kiasi? Ninawauliza nyie wajukuu, kwa nini mnamdharau baba yenu kupita kiasi? Huyu sio baba yenu? Kinaongea na nyie. Huyu sio baba yenu?
Mzee Masharubu kamuama.
Mzee Masharubu? Mzee Masharubu sio baba yenu? Mbona mnamkosea adabu mzee wa watu? Yule ni mtu mzima. Je, watu mnaoona njiani mnawaheshimu kweli? Mbona mmekuwa majeuri namna hii jamani? Watoto mnatutia aibu nyie.
Tena aibu kubwa sana mama. Wanatia aibu wao unavyowaona. Kutwa humu ndani kelele ndio hizo.
Baba yenu huyu wamependana na mama yenu. Na nyinyi mnawajua, hakuwaleeni baba yenu.
Shemeji, mke wangu yuko kama Boko Haramu wale wanaojitoa mwanga mahali shababu wale. Lakini sasa nitafanyaje? Ndio nimechagua.
Ah, hongera sana. Hata hivyo umejitahidi kuchagua mtoto kanyoka.
Asante. Mtoto amepanda juu, amerefuka kama mkojo nakwambia. Sasa shemeji, mimi nimeamua kuwatoa hapa chemba. Nilikuwa na jambo langu nilikuwa nataka nikunong'oneze. Bwana shemeji, mimi pale nilipopanga pale, yule baba mwenye nyumba aliyehamia sasa hivi, yule bwana ndwanga mlomo kweli kweli. Sasa jana kaja pale anasema kwamba vyumba vyetu vile mimi na huyu si nilipanga naye majirani tu. Anasema wamefanya uchunguzi ndani kule, wamegundua kwamba kwenye vyumba vyetu wamegundua kuna madini, wanataka wachimbe madini. Sasa huwezi kuzuia, unawezekana labda anatufukuza tu, siwezi kujua. Sasa nikasema kwa sababu sasa hizi sijanyooka, pesa sina, nikasema nije kwa shemeji, walau kama labda kuna nafasi nijihifadhi mimi na huyu Alshababu wangu.
Hakuwaleeni? Hamkwenda shule? Sasa kuanzia sasa mkome hizo tabia ya kumdharau yule baba. Yule ni baba yangu mimi, anaendelea mimi. Mbona mnatizama kama ngedere nyinyi vipi? Wana watoto wasiokuwa na adabu hao.
Hawa majeuri mama, nimekwambia. Sura na sura zao zilivyo. Hata haya waoni. Huyu baba yenu kawasomesha, kawalea, na hata hivyo tumefanya mengi sana katika hii nyumba na katika maisha yetu. Kitu gani?
Kuanzia sasa naomba mpige magoti mkamuombe msamaha yule baba yenu kwa ukosefu wa nidhamu. Siku ingine mkirudia tena hiyo tabia yenu, nitawapeni adhabu isiyojulikana. Haya, inukeni.
Nyanyuka!
Inuka, piga magoti.
Najua vile ambavyo mnajisikia, lakini naombeni mtambue kitu kimoja. Hata siku moja sikio haliwezi kuzidi kichwa. Lakini kingine, kipendacho roho hula nyama mbichi. Ndivyo ilivyokuwa kati ya mimi na mama yenu.
Tutakapokuwa sawa ndio nani twende tukajitegemea sasa.
Ah, shemeji, mimi nikutoe wasiwasi tu. Hapa ni nyumbani kwako. Umeona? Nyumbani kwa dada yako ndio kwako. Kwa hiyo nikutoe hofu tu kuhusiana na hilo. Kama tatizo ni hilo, basi utaishi hapa kwangu. Kwa sababu unaona mimi naishi nyumba kubwa sana hii. Umeona? Na nipo mimi na dada yako tu. Hata katoto bado hatujapata.
Bado.
Kwa hiyo mimi nikutoe hofu tu kwamba unaweza ukaja hapa wewe na mwenzio mkaishi kwa raha starehe, na pindi mtakapoona mmeweza kujipata basi mnaweza mkaenda. Karibu sana shemeji yangu.
Ah, nashukuru sana shemeji. Mungu akubariki.
Haina shida, ubanikwe na wewe bwana.
Aya.
Lakini nimetimiza majukumu yangu kama baba. Kwani tunaambiwa ukipenda boga basi upende na ua lake, na mtoto wa mwenzio basi muone kama mtoto wako. Nimewalea, nimewasomesha, mnapata zile basic needs zote. Kosa langu liko wapi mimi baba yenu? Binafsi nimewasamehe.
Baba, tulikuwa tunaomba utusamehe. Tunakuahidi tutabadilika.
Tusamehe tu.
Binafsi moyo wangu ni mweupe, sina hata chembe ya unafiki au chuki ya aina yoyote. Nimewasamehe na ninawapenda sana kama watoto wangu.
Kupenda ndo fani yangu na mapenzi ndo kazi yangu, msione naone wawivu, hiyo ndo nyota yangu. Hivyo alianzisha mapenzi jamani nani? Na kwa nini aweke wivu jamani?
Hivyo alianzisha mapenzi jamani nani? Na kwa nini aweke wivu? Unanitesa, unanitesa mimi. Wivu unapelekesha.